Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 10 la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Barnaba Mtume. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 21 hadi aya ya 26 na sura ya 13 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 7 hadi aya 13. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 10 aya 7 hadi aya ya 13. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili, amani yenu na ifikirie, na kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu. Wazo letu la leo, tunaalikwa kuhubiri injili ya Kristo kwa wenzetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwapa huduma mitume ya kueneza injili yake, na wakati huo huo anawataka wakahubiri ufalme wa Mungu. Anawaambia wakahubiri ufalme wa Mungu kuwa umekaribia. Wakati Yesu akiwaambia haya, pia aliwataka wanafunzi wake katika kuhubiri kwao wakaonesha upendo wa dhati kwa wagonjwa, maskini, wakafufue wafu na kwenda kuwatakasa watu. Yesu hakuishia hapo, aliomba na aliwataka wanafunzi wake wakaonyesha upendo wa hali ya juu kwa kweli wao. Anawataka sasa kwamba katika hali hiyo ya kuonyesha upendo wakatoe pepo na kawasaidie watu wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali ambayo wao wangeweza kwenda kuwatatulia. Anawaambia kwamba katika kwenda kutoa pepo huko, katika kuonyesha upendo kwa wagonjwa na kadhalika, wasidai kitu chochote, maana wamepewa bure na wao wakatoe bure. Basi leo mpenzi msikilizaji, mimi na wewe, Yesu anatualika kuhubiri Injili kwa upendo. Lakini tabia yetu wengi hatupendi kusoma maandiko matakatifu. Sasa tutawezaje kuhubiri ili Injili? Tutafanya nini ili hali hatusomi maandiko matakatifu? Hii siyo sawa, mpenzi msikilizaji. Kristo anatutaka tuonyeshe mfano kama wa Kristo tunaomfuata yeye, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na hivyo basi, na tuna wajibu wa sisi kukimbilia ufalme huu wa mbinguni kwa kutimiza wajibu wetu. Hatuwezi kufikia ufalme wa mbinguni kama sisi wenyewe hatuchukui wajibu wetu wa kusoma maandiko matakatifu, kuyaishi maandiko matakatifu na kuyahubiri kwa wengine. Lakini pia Kristo anatualika kuwapa upendo wa dhati wenzetu, mfano wagonjwa, mayatima, wajane, wasiokuwa na uwezo. Lakini pia anatuambia tuonyeshe upendo huo kwa kuwatembelea wagonjwa, wafungwa, mahospitalini huko, majumbani huko. Tuna wenzetu ambao wanahitaji upendo wetu wa kuwatembelea. Tujiulize sisi, mara ya mwisho tumetembelea wagonjwa lini? Tumeenda hospitalini lini kwenda kuona wagonjwa? Je, tumetumia muda wetu kwa ajili ya kwenda kuwatazama ndugu zetu ambao wanateseka, wanahitaji msaada wetu? Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, tunatahadharishwa na Yesu kwamba katika kuwahudumia huko tusidai kitu, maana tumepewa bure na tutoe bure. Cha ajabu sasa, mpenzi msikilizaji, yameibuka makanisa mengi yanayouza vitambaa vya upako, chai ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako, simu za upako, madaftari ya upako, kalamu za upako, kila kitu cha upako. Hii siyo sawa. Sisi waamini ndio tumekuwa wa kwanza kukimbilia hivyo vitu na kuvinunua. Ndugu zangu, hatuwezi kuingia mbinguni kama hatuwezi kufanya kazi yake vizuri. Kazi aliyotuachia sisi ni kuwatembelea hao ndugu zetu wahitaji na watu wenye shida mbalimbali. Basi leo tujitafakari, mimi na wewe, tujiulize ile kazi tuliyopewa na Kristo wakati wa ubatizo wetu ya kuhubiri Injili. Je, tunaifanya? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo zitakae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.